Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo ni mazuri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupa. Naam, exclusive news katika kambi ya timu ya Yanga, yani habari ambazo ni za kushtukiza kama sio za kuharakisha, kwani tumepata habari ambazo kiukweli ni za kushangaza na ambazo kiukweli wanasema zisipoangaliwa vizuri zinaweza zikaleta mtafaruku katika kambi hiyo ya timu kongwe ya Yanga African, ambao ndio wanasadikika wanajiita timu ya wananchi na ambayo ni timu inayopendwa kuliko timu zote hapa Tanzania, kwani wanasema kwa taarifa tulizonazo, wanasema Yanga kwa sasa kocha wa timu hiyo ameamua kuvunja ukimya, yanayosema kocha Mwinyi Zahera ameamua kufanya lile ambalo kiukweli limekuwa linatazamiwa kuleta sintofahamu kwa muda mrefu na pia inawezekana lisahaulike. Na sisi kama wanavumbua TV tukiwa katika bega kwa bega na kambi ya timu ya Yanga pale ambapo imefanya kambi yake katika mji wa Morogoro, ni kwamba kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera kwa sasa wanasema ameamua, amevunja ukimya rasmi, kwani yule kapteni ameamua kumpa ukapteni mchezaji anaitwa Papa Shishimbi. Kama unajua, Papi Shishimbi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Yanga kwa mafanikio, japo hawajaonesha mafanikio makubwa sana, lakini ameonesha ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kuwaongoza wenzao pale ambapo timu imelemewa, na pia ni mchezaji ambaye ana umri wa kutosha tu kwamba mpaka sasa ana takriban miaka 23, anaelekea miaka 29, anaelekea miaka 30. Mwinyi Zahera ameamua rasmi kumkabidhi kitambaa cha unahodha. Kama unavyojua, unahodha wa Yanga ulikuwa kwa kapteni wao ambaye ameondoka bila wanayanga wengi kupenda. Yaani tunazungumzia mchezaji aliyeenda Simba. Huyu si mwingine ni yule mchezaji mwenye kipaji kikubwa ambaye ana uwezo wa kutumia miguu yake na ni kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania pia, ambaye ameitwa na kocha wa timu hii Etienne Ndayiragije. Tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba ambaye mpaka hivi sasa yuko na timu ya Yanga yuko na timu ya Simba huko Afrika Kusini akiendelea na mazoezi magumu na mazito nje ya nchi. Naam, baada ya Ibrahim Ajibu, kumbuka kitambaa cha unahodha kabla ya kupewa Ibrahim Ajibu alikuwa nacho mchezaji Patrick Kevin Yondani ambaye ni kapteni mzoefu na ni beki mzoefu ambaye ameliongoza jahazi la Yanga kwa muda mrefu, lakini cha kushangaza ni kwamba kitambaa cha ukapteni kikaenda kwa Ibrahim Ajibu. Lakini hivi sasa matarajio ya wengi yalikuwa ni Kevin, hata wachezaji wengine walikuwa wanapenda sana Kevin Yondani arudishiwe unahodha wake kama ambapo alinyang'anywa na kupewa Ibrahim Ajibu. Lakini cha kushangaza ni kwamba Papa Mwinyi Zahera amefanya maamuzi ya kushtukiza na kumpa Papi Shishimbi kitambaa cha unahodha wa kuiongoza timu ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam bila kuangalia maoni ya wadau wengi wa Yanga ambao walipenda sana kwamba Mwinyi Zahera amrudishie tena Kevin Yondani unahodha. Naam, Papi Shishimbi alipoulizwa kuhusu kwa nini amepewa unahodha alisema hayo ni maamuzi ya kocha, na yeye kama mchezaji ameangalia kama kocha amemuona anamfaa kuongoza wachezaji wengine ni sahihi, kwani mchezaji mpaka unapewa unahodha ni kwamba kocha anakuwa ameangalia nidhamu yako ndani na nje ya uwanja, na pia ameangalia uwezo wako wa kuweza kuwaongoza wengine na kuwapa wengine skills kama inawezekana, ili waweze kusonga mbele. Na anasema inawezekana amepewa saizi kipindi hiki kwa sababu Yanga inahitaji sana mtu wa kuwaunganisha wachezaji, na anasema yeye anaamini kabisa kwamba kocha Mwinyi Zahera kuna kitu amekiona katika skills yake, katika miguu yake, katika akili yake, hivyo kitendo cha kumpa unahodha si kwamba na Zahera amebahatisha, bali pia ni kwamba Mwinyi Zahera ameona talent katika Papi Shishimbi, hivyo amewaahidi wanayanga kwamba wanaomba wamuunge mkono na yeye atakuwa ni kapteni wa Yanga ndani na nje ya uwanja na ataiongoza Yanga kama ambavyo wapenzi wa timu hiyo wanapenda. Na kama unavyojua Yanga msimu ujao itashiriki michuano ya kimataifa, yani CAF Champions League, hivyo anajiandaa kindakindaki kuhakikisha Kabisa kwamba anakuwa kapteni mwenye mafanikio, na ametolea mfano kwa wa Nadir Haroub Cannavaro kwamba anaomba Mungu aweze kuongoza kama alivyoongoza Nadir Haroub Cannavaro. Na alivyoulizwa na Wanavumbua TV anajionaje Kevin Yondani kunyang'anywa unahodha kupewa yeye, anasema hilo ni maamuzi ya kocha na yeye anampenda sana Yondani, na kama angekuwa ni yeye angempa Kevin Yondani unahodha, lakini kwa sababu maamuzi ni ya kocha na yeye ni mchezaji na mchezaji yeyote anahitaji mafanikio, na kuwa nahodha wa timu ya Yanga ni kuwa nahodha wa timu kubwa, hivyo anajisikia fahari na anaomba kabisa ushirikiano hata kwa Kevin Patrick Yondani mwenyewe, kama ikiwezekana amuunge mkono ili waweze kuisongesha Yanga iweze kupata mafanikio makubwa kama ambavyo Yanga ilipata mafanikio kipindi cha nyuma, kwani kipindi hiki ndio kipindi ambacho Yanga ina wachezaji wazuri wa kimataifa, wachezaji kama kina Maybe Kalengo, Patrice Sibomana, Isa Bigirimana, wachezaji kama Metacha Mnata, wakina Faruk Shikaro, wote wanakuja katika kikosi cha Yanga, hivyo kuwa nao katika kikosi hicho ni fahari, na anaona kabisa ni muda muafaka wa kuweza kucheza mpira katika kiwango kikubwa cha kimataifa. Hiyo ndiyo Yanga, Yanga mpya, Yanga wanasema daima mbele nyuma mwiko, na hiyo ndio itakayokuja sasa hivi. Usahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.